Kabla ya kuwa OSHA ilishakuwa imepita kwenye vipindi vingi sana tangia miaka 1950 huko, ambapo awali ilikuwa inajishughulisha na masuala ya ukaguzi kwenye maeneo ya viwanda tu, lakini kadri mahitaji yalivyokuwa yanabadilika, basi sheria hii ya mwaka 2003 ambayo ni namba 5 ikasema sasa isiwe kwenye viwanda tu, bali iwe kwenye sehemu yoyote ile ya kazi. Lakini kimsingi kabisa OSHA imeundwa au imekuja kwa ajili ya kuleta tija, kwa maana ya kuleta furaha kwa yule mfanyakazi katika eneo husika la kazi. Kwa maana gani? OSHA ukiangalia madhumuni yake ya kuanzishwa ni kujaribu kupunguza au kuondoa kabisa ajali zitokanazo na kazi katika eneo lolote lile la kazi. Kwa hiyo OSHA jukumu lake kubwa ni kufanya kaguzi mbalimbali zinazohusiana na kuondoa au na kuweka zile tahadhari zote zinazoleta tunaita risk assessment. Kwa hiyo mwajiri yoyote anapaswa kuhakikisha kwamba mwajiriwa wake au waajiriwa wake wanafanya kazi katika mazingira rafiki.